Shule 31 zimefungwa katika mkoa wa Eastern Cape nchini Afrika Kusini kwa ajili ya kufanyiwa usafi baada ya walimu, wanafunzi na wafanyikazi kugunduliwa kuambukizwa virusi vya corona. Shirika la habari la serikali ya Afrika Kusini SABC limeripoti kwamba walimu 15, wanafunzi watatu na wafanyikazi wawili wamethibitishwa kuambukizwa corona katika shule hizo. Msemaji wa idara ya elimu katika mkoa huo, Loiso Plumani, amesema baadhi ya shule zimefungwa kwa ajili ya usafi na kwamba zitafunguliwa baada ya siku chache zijazo. Polisi wametumia maji na gesi ya kutoa machozi kuwatawanya waandamanaji nchini Nepal waliokuwa wanalalamikia jinsi serikali inavyoshughulikia janga la virusi vya corona. Karibu waandamanaji 1,000 wamekusanyika kwenye barabara kuelekea kwa ofisi ya waziri mkuu mjini Kathmandu wakitaka serikali kufanya vipimo zaidi kutambua watu walioambukizwa virusi vya corona. Wamedai pia kuwepo ufisadi katika ununuzi wa vifaa vya kupima virusi vya corona. Jumla ya watu 4364 wameambukizwa corona nchini Nepal, 15 wamekufa. Rais wa China Xi Jinping ametembelea mkoa wa Ningxia ulio kaskazini magharibi na ambao idadi kubwa ya wakazi wake ni Waislamu kutathmini juhudi zinazochukuliwa katika kukabiliana na maambukizi ya virusi vya corona. Ziara ya Xi Jinping pia imetangaza miradi ya kupambana na umaskini na kuleta umoja katika jamii. Idadi kubwa ya watu katika mkoa ya Ningxia ni maskini. Maafisa nchini China wameonya kwamba kuna uwezekano wa kutokea mafuriko mabaya nchini humo katika miezi michache ijayo licha ya mvua iliyoanza wiki iliyopita kuanza kupungua. Darzeni ya watu wamekufa na maelfu kukosa makao kutokana na mafuriko yaliyoanza Juni 2 katika sehemu za kusini na katikati mwa China. Karibu watu 228,000 wamelazimika kutafuta makao ya dharura kutokana na mafuriko nchini China. Waziri wa mambo ya nje wa Jordan, Ayman Safadi, ametoa wito wa kuzuia mipango ya Israeli kutenga sehemu ya ukanda wa Magharibi. Katika kikao na waandishi wa habari ambacho pia kilihudhuriwa na waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani Heiko Maas mjini Jordan, viongozi hao wameelezea wasiwasi kuhusu mpango huo wa Israel, Ujerumani ikisema kwamba ina wasiwasi wa kutokea hatari kubwa kutokana na hatua hiyo. Israeli imesema kwamba inapanga kutenga ukanda wa Magharibi na bonde la Jordan jinsi ilivyopendekezwa na rais wa Marekani Donald Trump kuanzia Julai mosi, siku ambayo Ujerumani inachukua urais wa mzunguko wa Umoja wa Ulaya. Na tume ya uchaguzi nchini Malawi imetangaza kwamba uchaguzi mpya wa urais utafanyika Juni 23 baada ya ushindi wa Rais Peter Mutharika kufutwa na mahakama baada ya kuthibitishwa kwamba ulikumbwa na udanganyifu mkubwa katika hesabu ya kura. Mahakama ya kikatiba iliamua mwezi Februari kwamba uchaguzi wa urais urudiwe katika siku 150. Uamuzi huo uliidhinishwa na mahakama ya juu kabisa. Taarifa ya mwenyekiti mpya wa tume ya uchaguzi Chifundo Kachale amesema kwamba tarehe mpya imewekwa na wabunge kwa kuzingatia amri ya mahakama.